أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى، لهم البشرى فبشر عباد. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف، من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها، تجري من تحتها الأنهار. وعد الله، وعد الله لا يخلف الله الميعاد. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
صدق الله العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وكاشف كربنا وأحزاننا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن وعلمنا بالقرآن وشفعنا بالقرآن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد Wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhiha lana ma ashkalahu hatta yufhama innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kubwa alotuwafikia kutupatia fursa kama hini na umri kama hunu wa kuweza kurudi tena katika darsa yetu ya kila Jumatatu baada al-maghrib, ikiwa bado tuendelea kuwaeleza masahaba wawili baada ya kumweleza Zaid bin Haritha, na tukasema tutamweleza al-Imam Sayyiduna Ali karramallahu wajha, ikiwa hawa wawili ni mmoja katika masahaba wakubwa waliolelewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndani ya nyumba yake kuanzia udogoni mwao mpaka kukulia kwao. Lakini siku kama ya leo tumependa tumweleze Al-Habib Al-Allama Umar bin Ahmad bin Smith qaddasallahu sirra, ambapo kwamba huyu ni mmoja katika wanazuoni wakubwa sana waliotuondokea katika siku hizi za Safar, katika hili kumi la kwanza tarehe 9, ikiwa siku yake ni siku ya Alhamis, ndio siku yake ya kuondoka, na ni mwanachuoni ambapo kwamba alitumikia Afrika. Alizaliwa Komoro, akatukuliwa na mzee wake akaenda Zanzibar kwa muda wa miaka 6, kisha akatukuliwa baada ya kufika miaka 8 akaenda naye Karim, akaenda naye Yemen, sehemu za kwao huko Shibam, akasoma, kisha akarudi naye tena huku Zanzibar na akawa kadhi mkubwa wa Zanzibar, na akaenda Komoro akawa kadhi mkubwa wa Komoro, na mpaka akapata daraja ya urais. Yani si rais, lakini ile daraja aliyopata ndani ya Komoro ni zaidi ya rais, kwa sababu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, mchaji Mungu daraja ya mwisho, mpaka wale wazungu wenyewe wale wa Faransa wakasema hizi pesa zetu tumekubali picha yetu awekwe huyu mwanachuoni Alhabibu Omar bin Ahmad bin Smet, ambaye kwamba ni mwanachuoni mkubwa sana, na mtu kama ataka kumuona basi picha yake iko hapa, pengine ukimuona waweza kumkumbuka kwa sababu ni mtu mkubwa sana. Na hawa watu wakubwa wakielezwa peke yake tuambiwa tanzilu rahmat, zile rehma na wale malaika hutanda na zile rehma zikateremka wanapotajwa hawa watu wema na hawa watu wakubwa. Na je, tukijifananisha na wao? Je, tukitukua mawili matatu kutoka kwao, basi na sisi pia tutakuwa kama wao. Ndo Al-Imamu Shafi radhiallahu anhu akasema, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Imam Shafi asema jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama wao, kwa sababu kujifananisha na watu wema ni kufaulu.
Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama asema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mtu yote anayejifananisha na watu maalum, basi na yeye huwa katika hao watu. Wewe ukijifananisha na wachezaji mpira, basi na wewe utakuwa mchezaji mpira hata kama hujui kucheza. Siku ya Kiyama utafufuliwa na wao, hata kama ukipewa mpira hujui kushika, lakini si wapenda, si wasaidia mpira, si hulali wewe kesha kwenda kuangalia mipira. Ukifungwa matanga uketi wewe, wakifunga harusi uteza wewe, wakifungwa matanga uketi wewe. Wao walofungwa hata habari hawana, washakula pesa zao, washaenda zao. Wewe maskini umebakia mgonjwa, presha zimekupanda, umekuwa utumia matembe. Kwa nini? Ah, timu fulani imefungwa. Kwa hivyo haya ndio maradhi ambayo kwamba tulionayo sisi. Wengine ni wasanii, hajui kuimba lakini awapenda wale wasanii, basi ajue naye atafufuliwa na wao. Ndio kaambiwa mtu yote mwenye kuwapenda watu wema siku ya Kiyama atafufuliwa chini ya bendera ya watu wema, katika liwau salihin, bendera ya watu wema. Ndio hapa twakumbuka ule mmoja alikuwa ni asi daraja ya mwisho, alikuwa ana pesa milionia, lakini maasi yote alikuwa akifanya yeye. Kisha baada muda akajiliwa na maradhi, akapatikanwa na maradhi tena, yale maradhi yametokamana na yale maasi yake. Alipojua kwa kuwa hana tena umri, akaanza kuwahusia watu, akawaambia, mimi nikifa nizikeni Madina, pale Baqi, pale wanapozikwa masahaba. Ye mwenyewe hana hata hizo sura za masahaba, yani matendo yake aliyofanya kinyume na masahaba. Kisha akausia akifa zikwe wapi? Azikwe Baqi kule. Si ana pesa? Unajua ukiwa na pesa tena ulimwengu wa sasa kila kitu utafanyiwa wewe. Basi aliposia jamaa, alipokufa akatukuliwa na pesa zake, akapandishwa ndege, akapelekwa Madina kule, akaenda kazikwa Baqi. Si mtu ana pesa bana. Alipozikwa tu, mmoja katika wanazuoni wa pale Madina akamuona usingizini yule bwana alozikwa usiku, ametolewa pale, amekwenda kupelekwa kwenye ardhi ya wale waliofanya maasi kama yake. Haina haja kuwataja watu gani. Yaani yule bwana alikuwa na maasi ya kaumu fulani, akatukuliwa kenda kazikwa kwenye ardhi ya wale waliofanya yale maasi. Akauliza, mbona mmemtoa huyu hapa? Akasema, huyu si mahala pake hapa, amewekwa tu kwa nguvu, lakini si mahala pake. Na wewe waweza kufa ukazikwa huku maziarani hapa, lakini kwa sababu wampenda Mtume, wawapenda Ahlul Bait, wawapenda masahaba, ukatolewa hapa maziarani na malaika, ukaenda ukapelekwa Madina na masahaba, ukawekwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu wewe unampenda Mtume, kwa sababu wewe wawapenda masahaba, kwa sababu wewe wapenda ahli beiti za Mtume, na umejifananisha na wao na umefanya yale waliofanya wao, basi hata ukazikwa wapi, ile maiti yako inapelekwa kule. Kwa hivyo si huja kuzikwa Madina, waweza kuzikwa Madina ukatolewa, na si huja kuzikwa mahala popote, waweza kuzikwa mahala popote ukatolewa, maiti yako ikienda ikawekwa na watu wema. Na kazi hii wanaoifanya ni malaika, ndio wanaotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tujifananisheni na watu wema. Inda dhikri salihina tanzilu rahmati, wakati wanapotajwa hawa watu wema zile rehma huteremka. Ndio sisi tukapenda siku kama leo kumweleza Alhabib Omar bin Ahmad bin Smet, ambapo kwamba huyu ni mmoja katika wanazuoni wakubwa walifanya kazi kubwa, na alibahatika kuja mpaka Kenya na akawa murshid wa wanazuoni wetu wakubwa. Ukisikia Sharif Haddad, Sharif Haddadi alomlekeza ni huyu Habibu Omar bin Smet.
Leo kila mmoja akimsikia Sharif Haddad yuwajua kazi aliyofanya Sharif Haddad, lakini ni katika wanafunzi wake. Yeye ndo aliwaelekeza, yeye ndo aliwapa irshadi, yeye ndo aliwaonesha zile ndia waliopita mabwana wakubwa. Ukimsikia Sharif Said bin Abdullah Albid, yule alifanyiwa ziara juzi Mambrui, mwanachuoni mkubwa, walii mkubwa, yeye ni katika wanafunzi wake. Kwa hivyo utaona wanafunzi wake walikuwa ni watu wakubwa. Je, yeye mwenyewe ni mtu gani? Na yeye ni mtu mkubwa. Ndio hapa tukumbuka kile kiswa cha yule mmoja alikuwa ni mwanafunzi ana shekhe lake. Sasa yule mwanafunzi alipokwenda darasani kwa shekhe lake, akasikia kwa kuwa hii ni Bismillahir Rahmanir Rahim, ni moja katika Ismullahil A'zam, ni moja katika jina kubwa la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapoomba kwa jambo lolote, hili inafanya kazi. Hii ni Bismillahir Rahmanir Rahim, ukiwa na yaqini kwa jambo lolote linafanya kazi. Basi mmoja katika wanafunzi akalishika lile jina kwa yaqini kabisa. Alipolishika, siku moja akatokea kwenda baharini kule. Alipotokea ikawa ataka kuvuka, lakini ikawa chombo kishaondoka, ikawa chombo kishaondoka, hawezi kuvuka. Na zamani ilikuwa vyombo vidogo vichache sana, kikenda mpaka kisubiriwe kije. Siku hizi alhamdulillah, kila mahali kuna maboti, hayana kazi. Basi huyu bwana akaona atachelewa, alisoma tu ile Bismillahir Rahmanir Rahim akatembea. Mungu alimjalia akatembea juu ya maji. Watu wakasema, mashallah, mwanafunzi wa nani huyu? Akaambiwa mwanafunzi wa shekhe fulani. Watu wakasema, ikiwa mwanafunzi ni huyu, je, shekhe atakuwa vipi? Huyu ni mwanafunzi, je, shekhe lake atakuwa namna gani? Basi watu wakamfuata yule shekhe lake, wakamwambia, bwana, mwanafunzi wako jana ametembea juu ya maji kwa sababu ya kusoma Bismillahir Rahmani Rahim. Akasema, wewe mimi ndio nimemfundisha. Akasema, ngoja na mimi pia nije niwaoneshe. Alipokwenda akisoma Bismillahir Rahim amezama bwana, ameingia ndani ya maji mzima mzima. Kabidi tena watu wamokoe na kuoga hajui sasa, ikabidi okolewe atolewe. Alipotolewa akaulizwa, bwana shekhe, washindwa na mwanafunzi wako? Akasema, sisi mawalii hatupendi kujionesha. Akasema, sisi mawalii hatupendi kujionesha, hatupendi ria. Kwa hivyo nimefanya kusudi mimi nizame ili watu wasinitukuze. Maana ikiwa mwanafunzi wangu ametukuzwa, je, mimi nikitembea si ndo nitatukuzwa zaidi? Kwa hivyo nimefanya kusudi ili situkuzwe. Kwa hivyo na yeye ikiwa ni shekhe, fanya bidii usishindwe na mwanafunzi wako. Yaani ufanye bidii, ikiwa mwanafunzi wako ni mchaji Mungu, wewe uwe ni mchaji Mungu zaidi. Kwa hivyo Habibu Umar bin Ahmad bin Smeit, jina lake kamili aitwa Umar bin Ahmad bin Abi Bakri bin Abdullah bin Abdurrahman bin Muhammad bin Zain bin Ali bin Abdurrahman bin Abdullah bin Muhammad Smeit bin Ali Ash-Shanhazi bin Abdurrahman Babatina bin Ahmad bin Ali Al-Faqih Ahmad bin Abdurrahman bin Ali Ammi Al-Faqih Al-Muqaddam bin Muhammad Sahib Mirbat bin Ali Khali Gasam bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa bin Muhammad Al-Najib bin Ali Al-Uraid bin Jafar Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Ali Zain Al-Abidin bin Hussein Al-Sibti ibn Al-Imam Ali bin Abi Talib Al-Imam Ali wa zawji Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona nasaba yake imekwenda kwanza mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mmoja katika ahli beiti za Mtume. Na yeye tukisema Mtume kwake yeye ni babu yake wa 32. Mtume kwake ni babu yake wa 32, na amezaliwa tarehe 26 Dhulhijja Mwaka wa 1303, mwaka 1303, na amekufa Safar tarehe 9 mwaka 1396. Kwa hivyo utaona ameishi miaka 93, ameishi miaka 93. Mungu amempatia umri mrefu. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mtume asema mbora wenu ni ule aliopewa umri mrefu kisha na amali yake ikawa mzuri, huo ndio mbora wenu. Na muovu ni ule aliopewa umri mrefu na amali yake ikawa nini? Ikawa mbaya. Ndio dhiddul muakis, ndio kinyume cha maneno ya Mtume. Yani ina maana muovu ni ule atakayepewa umri mrefu kisha umri wake wote akautupa akaufanyia machafu, na mwema ni yule aliyopewa umri mrefu kisha umri wake wote akamtumikia Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Huyu alizaliwa katika mji wa Isandar. Isandar ni mji uliokuweko karibu na capital city ya Komoro, Juzurul Kamar. Kuna mahali katika capital city yao Al-Asima, jiji lao likiitwa Murun. Kwa hivyo yeye amezaliwa karibu na jiji la Komoro, ndani ya Komoro. Kisha Al-Habib Omar bin Ahmad bin Smet, sababu ya kuzaliwa pale ni kwa sababu babu yake Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah bin Smet alitoka Yemen, sehemu za Shibam, akagura akafanya hijra. Alitoka Yemen akaja zake wapi? Komoro. Sababu nini? Amekuja kufanya dawa, kueneza ilmu na kufanya biashara zake, sababu wanazuoni wengi wa zamani walikifanya dawa na biashara, ili wasimtegemee mtu katika dawa zao, yani ajitegemee mwenyewe. Kwa hivyo alitoka Yemen, babu yake akaja Komoro, ndio akaoa Mkomoro, akaoa mwanamke akiitwa Fatima. Pale alipomuoa mwanamke kama huyu Fatima katika kabila la Shanzi bin Abdurrahman Shanzi, huyu alipomuoa ndo akamzaa babake Habibu Omar akiitwa Alhabib Ahmad bin Abi Bakr bin Smet, aliozikwa Zanzibar. Ukienda Zanzibar, huyu Alhabib Ahmad mtoto wake amezikwa hapo, na huyu mtoto wake ni mwanachuoni, babu ni mwanachuoni, baba ni mwanachuoni na mjukuu ni mwanachuoni, Alhabib Omar bin Ahmad Smet. Yani utapata babu, baba, wajukuu wote walikuwa ni wanazuoni. Kwa hivyo ilikuwa ni baitul ilmi wa da'wa, ni nyumba ya elimu na ni nyumba ya nini? Ni nyumba ya da'wa. Alhabib Ahmad bin Smet babake Habibu Omar alipozaliwa ndani ya Komoro akasomeshwa na babake, akakulia mpaka akawa kadhi mkubwa sana, akatakikanwa sehemu ya Zanzibar. Watu wa Zanzibar wakamtaka awe kadhi mkubwa, akenda mpaka Istanbul kule, akawa ni mwanachuoni mwenye kutegemewa katika nchi nyingi. Baada hapo na yeye babake akaoa, ndio akamzaa Alhabibu Omar bin Ahmad bin Smet, na babu yake alitoka Yemen mwaka 1267. Kisha Habibu Omar baada ya kuzaliwa na babake wakati alipokuwa yuwazaliwa Habibu Omar bin Smet, babake alikuwa safari, alikuwa sehemu za Istanbul huko, alikuwa amekwenda kidawa. Kwa hivyo mtoto wake alipozaliwa hakumuona kwa muda wa miaka 6, akalelewa na mamake, akasomeshwa na mamake ndani ya Komoro mpaka babake aliporudi Zanzibar ndo akamtaka mtoto wake aletwe Zanzibar. Akapelekwa mtoto wake Zanzibar, Habibu Omar akaketi na babake kwa muda wa miaka 2. Alipoketi ndani ya Zanzibar kwa muda wa miaka 2, alipofika miaka 8 alipelekwa pale na miaka 6. Alipofika miaka 8 akapelekwa Yemen.
Kwao kule alipotoka babu yake Shibam, akapelekwa akiwa na miaka 8, mdogo bado, mtoto mdogo wa kucheza. Babake akamfungia katika nyumba yake, akawaambia watu wa nyumbani, akaambia huyu asitoke kucheza, ni msikitini, madarasa, nyumbani, asionekane kuteza na watoto kabisa. Babake akamzuilia kuteza, lakini katika ajabu alionyesha karama, na yeye bado ni mdogo, yeye bado ni mdogo, lakini akaonyesha mambo makubwa. Babake amefungia ndani ya nyumba, na nyumba ametia kufuli kwa nde ili asitoke saa 10 kwenda kuteza na watoto. Akija anamkuta yule mtoto yuko chini wacheza. Akamtolea ukali, akamwambia wewe nani amekuteremsha chini? Akamwambia nimeteremka kuteza tu kidogo. Akienda juu akifungua, akienda juu akiangalia kufuli imefungwa vile vile. Akiingia ndani yule mkuta yuko ndani yosoma, chini yacheza na ndani yafanya nini? Yosoma. Huyu Habib Omar bin Ahmad bin Smith, na yeye bado ni mdogo. Babake alipoona haya maajabu akasema basi huyu mtoto wangu mimi simfuatili tena, huyu si mtoto wa kawaida, huyu ashateguliwa na Mwenyezi Mungu, huyu katika mawalii, yani Mwenyezi Mungu ashamtegua akiwa ni mdogo kabisa. Alipoona pia leo basi alitosheka, chini yuko na ndani yuko, na nyumba imetiwa nini? Imetiwa kufuli. Akisimama kwenye balkoni akiangalia chini yuko yuwacheza, akiangalia ndani yuko yuwatwalii. Akasema basi mwache huyu, mambo yake mimi siingili tena. Basi akawakwa kule kwa wazee wake, akasoma akasoma mpaka akapata ilmu kubwa sana. Alipopata ilmu, watu wa Zanzibar wakamuomba, wakamwambia Habib Ahmad babake, wakamuomba babake, wakamwambia tukuomba utuletee mtoto wako ashike ukadhi baada yako wewe, maana wewe umekuwa mzee sasa, mtoto wako aje aendelee na ukadhi. Ndio babake akamuomba Habib Omar bin Ahmad Smith, akaletwa Zanzibar, akaketi na akapewa ukadhi na akawa mwanachuoni mkubwa sana ndani ya Zanzibar, akawa mwanachuoni mwenye kutegemewa, akawa yuko Zanzibar na huku akija Kenya. Zanzibar akawa yuko na Kenya akawa akija, ndo akapambana na kina Habib Ahmad Mashhur bin Taha al-Haddad, akapambana na kina Habib Sharif Said bin Abdullah Albid, kina Said Ali Badawi Jamal Layl. Na wakati huo Al-Habib Ahmad Badawi mwenye baba na Said Muhammad Albid walikuwa ni wadogo, walikuwa bado ni vibarobaro, na wao pia wakawa wakipelekwa wakiwa ni wadogo, wakipelekwa kwa Habib Omar bin Ahmad Smith, wakienda wakisoma. Sharif Saidi akapewa ishara na Habib Omar bin Ahmad Smith, akamwambia wewe wahitajika uende Uganda ukafanye dawa, kwa sababu babu yake Habib Saleh bin Alwi Jamal Leili alijiliwa na watu wa Uganda. Watu wa Uganda wakamwambia Habib Saleh, twakuomba uje Uganda ututembelee ufanye dawa. Habib Saleh akawaambia watu wa Uganda, akaambia Swalihu haendi mahala, yani yeye si mtu wa kusafiri, lakini nitawaletea mjukuu wangu Saidi. Kumbe ni Sharif Said. Na akatoa akiwaambia Sharif Saidi bado ni mdogo. Ndio Sharif Saidi alipokuwa mkubwa, Habibu Omar bin Ahmad bin Smith akaja akamwambia Sharif Saidi, wewe watakikana Uganda, imekuja ishara kutoka kwa Mtume, uende wapi? Uende Uganda ukawafanyie dawa watu wa Uganda. Ndio Sharif Saidi akashikana yeye na Sharif Haddad, wakawa sasa wakienda za Uganda kule, wakienda wakiwalingania Waislamu, wakasilimisha. Kutoka ilikuwa mahala penyewe hakuna Waislamu kabisa. Akaenda akafungua duka Sharif Saidi, akawahuza duka. Mtu akinunua maziwa ukiwa na sukari bure, ukinunua mkate wakiwa na maziwa, yaani ukinunua hiki ongezwa na hiki, mpaka wale wazungu wakamjilia Sharif Saidi pale dukani, wakamwambia Sharif Saidi, wewe wafanya biashara ama watangaza dini? Maanake hii si biashara, Hakuna biashara ya mtu kununua mkate umpe na maziwa. Akaambia wewe wafanya biashara umetangaza dini wewe. Sharif Said akaambia mimi nafanya biashara na dini natangaza, nafanya zote. Basi akawa akila na wale watoto wadogo wa Kiuganda, Arua kule sehemu za Arua, akawa watoto wadogo wa Kikristo akila nao, na yeye ni mtu mzima. Mpaka wale wazazi wakastaajabu, huyu mtu mzima Mwarabu anakula na watoto wetu, inaonekana huyu ni mtu wa mapenzi sana. Wakampenda, wakampatia wale watoto, wakawasilimisha na akawafundisha dini, na wazee wao na wao wakakubali kusilimu. Leo ukienda Arua yote ni Waislamu, sababu ni dawa ya watu wema kama hawa waliokwenda kufanya nini? Kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharif Saidi akarudi kutoka Uganda. Aliporudi akamwambia Habibu Omar bin Ahmad bin Smith, akaambia mimi nimerudi kwa sababu mtoto wangu ameanza kuwa barobaro, nataka niketi sasa nimsomeshe, naomba sasa uniruhusu nisiende tena Uganda. Habibu Omar bin Ahmad bin Smith akamwambia usiwache Uganda, rudi. Akaambia mtoto wako sisi ndo tutamsomesha. Wewe mtoto mwenyewe yuko wapi? Yuko Lamu. Na mwenye kusomesha yuko wapi? Yuko Zanzibar. Mtoto yuko wapi? Yuko Lamu. Na mwenye kusomesha yuko Zanzibar. Ustadh Muhammad Albidh akabashiriwa ilmu atasomeshwa na Habibu Omar bin Smith. Mara ghafla amekuwa mwanachuoni mkubwa, mpaka mashekhe zake wote wasema huyu mtoto ilmu hii ameipata wapi? Sisi walimu wake hatuna ilmu hii. Wasema ameipata wapi? Kumbe amesomeshwa na watu ambao kwamba walombashiria kiruhia, yani amesomeshwa kiruhu na mawalii. Na hizi ni elimu hupatikana, hizi zaitwa ilmu ladunni, ilmu ladunni. Wattaqullaha wa yuallimukum Allah, ukimwogopa Mwenyezi Mungu, Mungu atafundisha. Wewe ukiwa mchaji Mungu, mtoto wako atafundishwa na wewe utafundishwa, min haithu la yahtasib, bila ya wewe kudhania. Kwa hivyo akapata ilmu ya mabwana wakubwa ambao kwamba hawakuwahi kuketi nao. Alikuwa ni kwenda kumtembelea tu Said Muhammad Albidhi, akienda tu Zanzibar akimtembelea Habibu Omar bin Ahmed Smith siku mbili tatu, wiki moja, akirudi zake. Akenda na akenda, alikuwa mwenyewe akipenda atolewe kasida. Ilikuwa mtu yote akija kama ni mwalimu kumtembelea, basi hakubali atoke mpaka amtolee kasida moja katika kasida za watu wema, kwa sababu wa watu wema chaji zao ni maneno ya uchaji Mungu, maneno ya watu wakubwa. Kila unaposikiza ile maneno ya watu wakubwa, basi na ule moyo wako waingia nini? Waingia chaji. Kwa hivyo Habibu Omar bin Ahmad bin Smith akawa ni murshid mkubwa wa Habib Said Albid wa Sharif Ahmad Mashhur bin Al-Haddad wa Al-Habib Muhammad bin Sharif Said Albid, Said Ali Badawi, Jamal Al-Layli na Ustadh Ahmad Badawi. Hawa wote wamepiga goti chini ya Habib Omar bin Ahmad bin Smith. Kisha baadaye watu wa Komoro na wao wakamtaka. Ilipotoka mapinduzi Tanzania, wakati wa mapinduzi ndio ikabidi yeye agure ende zake wapi? Komoro. Ndio alipokwenda Komoro akafanya kazi kubwa ndani ya Komoro. Alikwenda Komoro akiwa na miaka 70 na kitu, 76 au 77 hivi. Akamaliza umri wake wote Komoro. Akajenga misikiti, akajenga madaris, akafukua visima. Ilikuwa Komoro maji ya tamu ilikuwa ni kidogo sana, maji ya kunywa. Sasa watu wengi walikuwa wakitumia kuoga, kufulia, basi kwa wengine hawapati yale maji. Habib Omar ibn Ahmad Smith akatoa fatwa, akasema tujengeni visima. Ukafukuliwa visima kila mahali, ukafukuliwa visima. Kisha akasema haya maji matamu yasifanyiwe kazi yote, watu wanwe peke yake. Akasema mtu akitaka kufua, Akitaka kuoga, akitaka kufanya lolote atumie maji ya kisima, lakini haya maji yawe ni kunwa peke yake, na tuna hakika watu wote watapata maji ya kunwa. Alipotoa fatwa kama hili ikakubaliwa na Wakomoro na ikafanya kazi, watu wote wakapata maji ya kunwa. Ikasasa maji yanayotumika ni maji ya visima, kuoga, kuosha vyombo, kufulia, lakini maji ya kunwa watu wote wakawa wakinywa maji fresh, maji ya tamu. Sababu nini? Ni yeye kutoa fatwa kama hili. Kisha akaweka darasa kubwa, darasa la Fathul Muin. Alikuwa ni faqihi, ni mwanachuoni na ni mwanachuoni wa fiqh mkubwa sana. Akaweka darasa kubwa la Fathul Muin kusomesha kitabu cha fiqh, na mwenyewe akasema ukitaka fathi ya fiqh basi isome Fathul Muin. Ukisoma Fathul Muin utapata fathi katika fiqh yako, yani fiqh yako itafunguka, fiqh yako itakuwa na fathi, fiqh yako itakuwa kubwa, fiqh yako itabarikiwa kwa sababu ya kusoma kitabu kama hicho. Na akaweka darasa Fathul Muin na akasomesha wanazuoni wengi sana Al-Habib Omar bin Ahmad bin Smet ndani ya Komoro. Kisha akawa kiketi Komoro, lakini zikimjia akawa kenda kizuru kwao Yemen, sehemu za Shibam. Ikawa sasa ni Komoro ni Yemen, ni Komoro ni Yemen, mpaka mwisho akarudi zake Komoro, akashikika akafariki hapo ndani ya Komoro na akazikwa ndani ya Komoro. Lakini kazi ziara yake ni kwa mashekhe zake waliomsomesha Yemen, akawa kirudi kwa wazee wake Komoro, ni kwa mashekhe zake na wazee wake. Alipokuwa Zanzibar, ilikuwa ni Zanzibar kwa babake, na akija huku kuja kuwapa irshadat wanafunzi wake ndani ya Kenya, akawa ni Zanzibar na Kenya, Zanzibar na Kenya, akiwapa irshadati wanafunzi wake kama tulivyoeleza kina Habib Ahmad Mashhur bin Twahal Haddad na kina Sharif Said bin Abdullah Albidhi. Na yeye amebahatika kusoma kwa mashekhe wakubwa. Amesoma kwanza kwa babake Al-Habib Ahmad bin Abu Bakr bin Smith, akasoma na kwa wazee wake Al-Habib Tahir bin Abdullah bin Smith, akasoma na kwa Habib Abdullah bin Tahir bin Smith, akasoma na kwa Habib Aidarus bin Umar Al-Habshi, kisha akasoma na kwa Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habshi, ule alitunga kitabu cha Maulidi ule Maulana Ali Al-Habshi ni amesoma yeye, ni shekhe lake Habib Omar amesoma kwa Ali Al-Habshi. Pia akasoma kwa Habib Ahmad bin Hassan Al-Attas, akasoma na kwa Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Mashhur, akasoma na kwa Habib Ali bin Abdurrahman Al-Mashhur, akasoma na kwa Habib Ali bin Abdurrahman Al-Mashhur, akasoma na kwa Habib Ali bin Abdullah bin Shihabuddin, akasoma na kwa Habib Abdullah bin Umar Shatri, na kwa Habib Muhammad bin Tahir Haddad, na akasoma kwa babu yake Habib Umar bin Hafidh akiitwa Habib Salim bin Hafidh bin Sheikh bin Abi Bakr bin Salim Fakhrul Wujud. Pia akasoma na kwa Habib Abdullah bin Muhammad Bakathir. Na katika wanafunzi wake aliosomesha ni Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Saggaf. Al-Habib Abdul Qadir ni katika wanafunzi wake Habib Omar bin Smet, Habib Ahmad Mashhur bin Talha Haddad, Habib Abu Bakar Al-Attas bin Abdullah Al-Habshi, Habib Abdul Qadir bin Abdurrahman Junaid, Muhammad Al-Habib Sharif Said Al-Bid, Habib Muhammad bin Sharif Said Al-Bid, Said Ali bin Ahmad Badawi Jamal al-Layl, Said Ahmad Ahmad Badawi. Hawa wote wamesoma kwa Habib Omar bin Ahmad bin Smeti, na alikuwa na manasib makubwa sana, daraja yake ilikuwa ni kubwa, ilikuwa kila mahali akenda alikuwa ana utisho na watu wakimwogopa na watu wakimheshimu. Na hii ndio kawaida, man khafa Allah khafahu kullu shay. Said Abdul Qadir Jilani asema mtu yote mwenye kumhofu Mwenyezi Mungu basi na vitu vyote vitamhofu yeye. Wewe ukimhofu Mwenyezi Mungu basi Mungu jalie ulimwengu mzima kwa kuhofu wewe, ukakuogopa, ukakuheshimu, kwa sababu wewe unamwogopa nani? Unamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu ambaye kwamba simwogopa Mwenyezi Mungu basi ataogopa vitu vyote. Wewe usitaki kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mungu atakujalia vitu vyote utaziogopa wewe, utakuwa hawafi kweli kweli, kila kitu utakuogopa, mpaka mende pia. Mende kitoka utaruka mbio, kwa sababu wewe huogopi nani? Huogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nyumba yake Habibu Omar bin Ahmed bin Smeit ilikuwa ni baitu ilmin wa durusin fiqhiyya, na ni nyumba ya adhkar, na ni nyumba ya nashaid na kasida za watu wema. Ilikuwa kila saa ima watu wasoma ilmu, ama watu watoa kasida za watu wema, ama kusomwa fiqhi, ama watu wanasihiwa, ama yuwasomea watu dua. Yani kila wakati ukiingia nyumbani kwake, nyumba yake yafanya dawa masaa 24, nyumba yake yamtumikia Mwenyezi Mungu. Na athari alizoziwata ni hizo. Ameata kitabu kikubwa kikiitwa Nafhatu Shadhia min ad-Diyari al-Hadharamia, yani kitabu chenye harufu nzuri yenye kunukia, kiloeleza majumba ya wanazuoni wakubwa wakubwa wa Hadhramuti. Ana kitabu amewaeleza wanazuoni wakubwa wakubwa aliotukua elimu kwao kutoka wapi? Kutoka Hadhramuti. Na ametunga kitabu chaitwa Hadiyatul Ikhwan li sharhi aqidatil iman, kitabu cha tauhid, kitabu cha kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masala ya aqida, na zitabu kadhaa wa kadhaa alizotunga ndani ya Komoro, na zingine alizotunga Zanzibar, na zingine alizobahatika kutunga ndani ya Shibam, mji wa Yemen. Na Mwenyezi Mungu akamjalia ikawa mwisho wake ni Komoro. Akafa siku ya Jumanne, usiku wa Jumanne, ama kwamba ni usiku wa leo, leo kupambukia Jumanne ndio usiku aliokufa nani? Alhabibu Omar bin Ahmad bin Smet, tarehe 9 Safar, Dhafarul Khair, mfungo 5 mwaka 1396, ama kwamba sawasawa kizungu amekufa Februari mwaka 1976, na akazikwa hapo hapo Komoro karibu na kaburi la babu yake Alhabib Abubakar bin Abdullah bin Smet, na karibu na kina Said Muhammad Maruf Al-Kabir. Amezikwa pamoja na wao ndani ya Komoro. Kwa hivyo huyu ndio Alhabib Omar bin Ahmad bin Smet, alikuwa ni mtu mkubwa, alifanya kazi kubwa, alisoma ilmu kuitumikia, na aliwaongoza watu wakawa watu wakubwa, na akawa akiwapeleka watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, Mwenyezi Mungu atupe nafahati zake, Mwenyezi Mungu atupe karama zake, Mwenyezi Mungu atupe siri zake, Mwenyezi Mungu atupe ulumi zao, yeye na babake na mababu zake, kama alivyowapa wao Mwenyezi Mungu atupe na sisi, kama wao walivyoitumikia dini na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuitumikie, na Mwenyezi Mungu awape wanafunzi madad, awape ilmu, awape ikhlas, awape haiba, awape istiqama. Leo ni wanafunzi, inshallah kesho na wao wawe rijal, wawe ni wenye kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inshallah tutaadhini, tusome ikhlasi tatu na naduuka na salatul mudharia kumkumbuka Habibu Omar bin Ahmad Smet, na sisi pia tuwe tumezuru Komoro, hatukupata kwenda, basi angalau huku huku na sisi tuwe tumemfikishia dua zetu inshallah taala. Tutaadhini kisha tutasoma. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rabba hadha salatu qadla darajata la rafi'a وبعث مقام محمود الذي رفع فيصل الهدى واتبع الفاتحة لحضرة النبي سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأولادنا ومشايخنا وإخواننا في الدين وأصحابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمات وإلى روح من قصدناه. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، ثابت في من النار وإتقا لهم وفكاك لهم واجمعنا وإياهم في دارك رحمتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا الآخرة. اللهم انفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. اللهم أمدنا بمددهم وأنوارهم وعلومهم وأسرارهم وبركاتهم وكراماتهم. اللهم اجعلنا نورا من نورهم، اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله وحققنا بحقائقها وعرفنا طريقها واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من عبادك الصالحين وادخلنا في رحمتك يا أرحم الراحمين. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. يا رب قد ضاق الحناك وهالنا
حطب القلوب وحادثات زماننا. يا رب قد عز النصير وما لنا إلاك نرجو لك الشكر بنا. هل ثم غيرك يا إلهي يرتجى، أو هل لغيرك نشتكي أحوالنا، أو هل يخيب رجاؤنا بك سيدي؟ كلا فليس يخيب فيك رجاؤنا، فبحق رفعة سرك الموضوع في أسمائك الحسنى بلطفك عفنا. يا ربنا إنا توسلنا بمن بهداك لدين القويم المصطفى المختار من فاق الورى ورقى إلى الرتب العلى لما دنا، لولاه لم نشهد سنا برق الهدى. كلا ولا سطعت شموس يقيننا، هو أصل كل فضيلة وجميلة، هو أشرف الرسل الكرام حبيبنا. يا رب وافقنا لما ترضى ولا تجعل إلى سوء الحساب مصيرنا، واجعل توكلنا عليك ولا تكل لسوى جنابك يا إلهي أمرنا. وأصلح فساد قلوبنا واجعل لنا من كل هام مخرجا وارأف بنا وتعطف اللهم في غفران ما قد كان منا من قبيح ذنوبنا، وأصلح عواقبنا وسهل أمرنا، وانصر وأيد من يؤيد بيننا، واشمل جميع الحاضرين مرادهم من كل ما ترضى به يا ربنا، وافض علينا سرب عفوك واسقنا كأسا رويا من حياض نبينا، واختم بخاتمة الرضا لنا، واجعل على توحيد آخر عمرنا، واختم بخاتمة الرضا أعمالنا، واجعل على توحيد آخر عمرنا، وافض على العبد الذليل مائبا، وانشله من أوحاله مما جنى، وعلى الرسول أبي البتول محمد صلى الله عليه وآله خير الأنام صلاتنا وسلامنا، وعلى جميع الآل والأصحاب من هم أنجم صارت بآفاق السنة من مضر والأنبياء جميع الرسل معهم، وصلى على الهادي وشيعته وصحبه من لطيب قد نشروا وجاهدوا في الله واجتهدوا وهجروا وله أو وقد نصر، وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا فانتصروا. أزكى الصلاة وأنمى وأشرفا يعطر عطر معبوقة بها بك المسك زاكية من طيبها أرج الرضوان ينتشر حتى الحصى والثرى والرمل يتبع نجم السماء ونبات الأرض والمدى، وعند وزن مثاقل الجبال كما يليه قطر جميع الماء، وعندما حوت الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستطر، والوحش والطير مع نعم يليهم الجن والأملاك والذر والنمل مع جميع الأبواب كذا والشر والأرياش والوباء وما أحاط به العلم المحيط وما جرى مأمور والقدر، وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق مذ كانوا ومذ حشروا، وعد مقدار الذي شرفت النبيون والأملاك وافتخروا، وعند ما كان في الأكوان وما يكون إلى أن تبعث صور في كل طرفة عين يطرفون بها السماوات والأرضين ويذر ملء السماوات والأرضين مع جبل والفرش والعرش والكرسي وما حصروا ما أدم الله موجود وأوجد ثم صلاة دواما ليس تستغرق العد جميع الدهور كم تحط بلا حد لا تبقي ولا تذر لها يا عظيم ولا لها أمد يقضى فيعطب وعد أضعاف ما قد مر من عدد مضي في أضعافه. يا من له القدر كما تحب وترضى سيدي، أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضائف، والفضل منتشر وكل ذلك مضروب بحقك في
نفس قلبك
إن قلوا وإن كثروا. يا رب واغفر لقارئها
وسامعها
والمسلمين جميعا أينما حضروا. يا رب واغفر لقارئها
وسامعها
والمسلمين جميعا أينما حضروا. يا رب واغفر
وسامعها
المسلمين جميعا أينما حضروا ووالدينا وأهلنا وجيرتنا وكلنا سيدنا العفو.
مفتقر.
وقد أتيت ذنوب لا عداد لها، لكن عفوك لا يبقي ولا يذر، والهم عن كل ما أبغي أشغلني، وقد خضعا والقلب منكسر. أرجوك يا رب في الدارين بجاه من في يديه سبع حجر، أرجوك يا رب في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه سبع.
حجر
أرجوك يا رب في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه سبع.
حجر
يا رب أعط لنا أجرا ومغفرة، فإن جودك بحر ليس ينحصر، لها الأخلاق ضائقة وفرج الكرب عنا أنت مقتدر، وكل لطيفة بنا في كل نازلة
ديون فجميل
أهوال تناصر، وكل في كل نازلة لطفا جميل به تنحسر، وكل لطيفة بنا في كل نازلة لطفا جميل به. والمصطفى المجتبى خير الأنام، ومن جلالة نزلت في مدحه صور، ثم الصلاة على المختار ما طلع سبت النهار قمر، ثم الرضا عن أبي بكر خليفتي من قام من بعده للدنيا، وعن أبي حفص الفاروق صاحبي من قوله الفصل في أحكامهم، وأجل له ثمن ذي النورين من كملت له المحاسن في الدارين، وظفر كذا علي وأمي مال الآباء كما قد جاءنا الخبر، كذا خديجتنا الكبرى التي بذلت أموالها لرسول الله ينتصر، وخيرات النساء المصطفى بناته وبنوه كلما ذكر، سعد سعيد بن عوف طلحة عبيدة وزبير سعدة الغرر وحمزة وكذا العباس ونجله الحبر من زلت به الخيار، والأهل والأصحاب والأتباع قاطبة من جن ليالي أبدا سحر مع الرضا منك في عفو وعافية وحسن الخاتمة ينقضي أمور العرب منك في عفو وعافية وحسن خاتمة أمور مع الرضا منك في عفو وعافية وحسن خاتمة ينقضي أمور رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا.
سيدنا.